Kwa Mheshimiwa Rais kapiga maneno, tumeletewa bilioni 1 na milioni 400 kwa ajili ya daraja. Akaniambia mstahiki meya, simamia daraja ili kazi iishe. Tumesimamia ile daraja, kazi imeisha. Saa hizi ukienda Mwasanga utafikiri unaingia katika jiji lingine kabisa, sio Tanzania. Daraja imekwisha, wala hujui kama pana mto. Hiyo kazi ya Dr. Tulia. Mama amekuwa anafanya kazi kubwa sana, na mama amekuwa anaipenda Mbeya. Jana tumesaini mkataba wa bilioni 117 kwa ajili ya maji mto Kiwira, kuchukua maji katika mto Kiwira kuyaleta katika jiji la Mbeya na kusahau kabisa mgao wa maji. Jana mkataba umesainiwa na kazi inaanza mara moja. Mkandarasi jana ameshasaini mkataba na kazi inaanza mara moja kuhakikisha kwamba jiji la Mbeya tunaondokana na mgao wa maji. Mbeya sisi tunatumia maji kwa siku lita milioni 100, lakini uzalishaji wao ni lita milioni 63 mamlaka ya maji. Kwa hiyo tunaona wapo maji hayatoshelezi, matumizi milioni 100, uzalishaji milioni 60. Kwa hiyo ndio maana maji hayatoshelezi. Lakini baada ya kuona hili tukashauriana na watu wa mamlaka ya maji, Mheshimiwa Dr. Tulia akaingilia kati akalisimamia, Mheshimiwa mkoa akalisimamia, kwenda kwa mama. Hatimaye mama katoa ridhaa kwamba nendeni mkasaini mkataba, tafuteni mkandarasi na hiyo kazi ianze mara moja ili tuondolee adha ya maji wana Mbeya. Mama Samia anafanya kazi, afanyi kazi? Mama Samia oye! Niwaibie siri nisiwaibie? Niseme nisiseme? Sasa siku ya Jumanne kesho kutwa, yani kushinda kesho, Jumanne si kesho kutwa, kushinda kesho, tunakwenda kusaini mkataba wa barabara wa njia nne kutoka Nsalaga mpaka airport Ifisi. Na zamani mikataba hii ilikuwa inasainiwa nje huko, sio wanasaini watu, tunasikia tu mtu anakuja na magari. Huu mkataba wa barabara utasainiwa kwenye eneo la Kabwe pale stendi, wananchi wote mnaalikwa pale airport. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya Mama Samia, katoa ridhaa na kasema mkataba usainiwe haraka na kazi ianze. Tayari tumeshaandaliwa document, mkandarasi ameshapatikana na tutasikia mambo mengi kwenye mambo ya barabara, kwa sababu tutakuwa na waziri Mheshimiwa Mbarawa kesho kutwa atakuja kwa ajili ya kusaini mikataba hiyo. Kwa hiyo Mbeya nakiwaambia inakwenda kubadilika, Mbeya inakwenda kubadilika, inakuwa barabara ya njia nne na taa zake. Kwa hiyo na hii Isanga lazima tuibadilishe. Isanga oye! Isanga safi! Mama karibu.
Kuru, ndugu diwani wetu, kwa kweli hili swali ulivyofika nalo hapa, tumeshukuru kweli. Moyo mimi umeshatabata safi kusema hii barabara unatengeneza hii na Isanga kati pale tunapata shida sana, na taa tunakuomba hizi taa ziingie mpaka kule ndio jiji Isanga. Tumefurahi sana hapa, tunaomba usicheleweshe muda, tuko miguuni mwako.